Unaweza ukaitumia kama advantage kwa ajili ya mambo mengine, lakini ukisema uitumie kama kufanya production na kuhakikishia 100% inapunguza creativity.
Kimambo on the beats.
Naitwa Kimambo Beats, producer wa muziki wa Bongo Flava. Kwa majina yangu halisi naitwa John Kimambo. Nimeshafanya kazi na wasanii kadhaa ikiwepo Nandy, Marioo, Alikiba, Willy Paul kutoka Kenya kule, Nadia kutoka Kenya, Joeboy kutoka Nigeria, Oxlade kutoka Nigeria, na wasanii wengi wengi.
Kuna namna unakosea, yani ukipandisha octave juu sana tofauti na hii ambayo imekaa kawaida hapa, sauti inakuwa inachoma.
Sanaa binafsi ni creativity inayotoka kwa mtu ndani, then anaipresent nje, si ndio? Lakini teknolojia inaweza ikasaidia ile sanaa ikaonekana nje kwa njia nyepesi. Ndio hizi programs sasa, kama unavyosema, unapata plugin ya gitaa, kama huwezi kupiga gitaa unaweza ukalipiga gitaa kwenye kinanda ikasound, si ndio? Huwezi kupiga saxophone, lakini una idea ya saxophone, unataka saxophone lilie hivi, unaweza ukalipiga kwenye kinanda likasound. Tofauti inakujaje? Kwenye AI unatakiwa uchukue saxophone alopiga fulani, uliweke, uligeuze geuze lilie hivi. Hiyo inakuwa ni ngumu kidogo, unakuwa umetoka nje ya sanaa. Hiyo inakuwa sio sanaa sasa. Maana yake sasa mtu yote anaweza akafanya hivyo, na ukifanya hivyo at the end of the day unakuja kubanwa tu kwenye copyrights. Kuna kitu kinaitwa Beats ID. Mfano mzuri, mimi kuna beat yangu moja niliwahi kufanya, alafu kuna mwingine tena akajaribu kuipiga, baadaye akaja akakamatika kwenye Beats ID. Unaona hichi kinarahisisha kazi, na sisi kazi zetu zinahitaji mood. Ukikosa mood umeshindwa kufanya, basi inabidi uombe bwana, uombe po, jamani, hii kazi naomba tufanye kesho. Sasa kama inavyotokea plan B kwamba okay, kama huna mood, plan B ipo hii hapa, unaweza ukafanya hivi hivi, manjegeka kidogo, pap pap, ukapata kitu. Maana yake ni nini? Maana yake inaua creativity. Kesho kesho kutwa program sasa zile unaambiwa bwana, unatakiwa ulipie dola 50,000. Haya, unaitolea wapi kama hapo unajikuta bado hujaanza kufanikiwa kimziki?
Nami na moyo tena wanyama sio bati, kwa nini unitoe roho kama haunipendi basi?
Kwa sasa nina uwezo mkubwa sana wa kufanya creativity. Nadhani labda niwe sina uwezo sasa wa kufikiria, na hata kama sina uwezo wa kufikiria, naamini nina ndugu zangu ambao au wasanii wapya wakali wako mtaani wana njaa uandishi. Kwa hiyo siamini kama naweza nikaitumia teknolojia ya akili bandia kwa sababu inadumaza uelewa, inatufanya tusiwaze zaidi, inapunguza uwezo wa kufikiria kwa asilimia 90 karibuni, kwa sababu kila kitu ukiwa unafanyiwa, unaimba vitu sio vyako, unaimba feeling ya mtu, maneno hujayaandaa, yani hujui hata jinsi ya kuandaa maneno, kutengeneza bridge. Mwisho wa siku tunatengeneza mastaa bandia kama zilivyokuwa akili bandia vile vile.
Kuna program moja ya AI ambayo unaweza ukaplay nyimbo, alafu hiyo nyimbo ikatoa kiki, ikatoa snare, ikatoa kila kitu, ikatoa kila kitu kivyake, stems zile tunaita. Inavyotoa vile unaweza ukasikiliza ukaangalia, alafu ukagundua mistakes ambazo zimefanyika katika nyimbo. Then wewe ukajifunza kutokufanya zile mistake kwenye kazi zako, lakini sio kutumia kama kigezo cha kureplace creativity yako. Unaweza ukaenda na ideas kwa sababu AI ni programs ambazo zinatengenezwa na software engineers hawa. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa na idea yako pia.
Na simwachio hata shinde kwa kigodoro, tupige mapicha tutambe kila chocho.